Laana ya Ukoo sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi ni mimi mwenyewe Felix Mwenda kwa kushirikiana na Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 7, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa nastaajabu sana mara baada ya kumuona Mary pia yuko pale kama malkia wa kile kikundi cha wachawi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Nilipogeuka ule mwili wa mama yangu niliukuta bado umelala pale pale chini, huku wachawi wawili wakikinga ile damu iliyokuwa ikiendelea kumtoka mama yangu. Kulikuwa na kitu cha kustaajabisha sana kuona mwili wa mtu ukiwa unatolewa uhai na tena bado pale pale unamuona mtu huyo huyo yuko hai. Pale pale nikakurupuka kutoka usingizini na kutoka mbio chumbani kwangu. Ile nafika tu ukumbini nikaanza kupokelewa na sauti za vikohozi kutoka chumbani kwa mama yangu. Nilienda kusukuma ule mlango, mara mlango ulifunguka. Niliingia mpaka ndani na kumkuta mama yangu akiwa anahangaika kitandani huku akiwa anatapatapa kama mtu aliyekuwa anataka kukata roho. Asante sana mwanangu Felix, mama alisikika akiwa ananishukuru huku akiwa anatabasamu. Akanitazama na kisha akakata roho na kutulia kabisa. Sio siri, nilijikuta nilikuwa naishiwa nguvu kabisa na mwili mzima ukifa ganzi, huku nikiwa kama mtu niliyekuwa nimechanganyikiwa. Mama, mama, nilikuwa naita vile huko nilikuwa namtikisa labda atapata kuamka, lakini wapi, mama hakuamka hata kidogo. Nilichoka kabisa na kujikuta nilikuwa nalia kwa uchungu sana huko nilikuwa nimekaa pembeni ya kitanda chake. Nililia sana usiku ule mpaka usingizi uliponichukua. Hatimaye asubuhi iliwasili na mimi nilikuwa bado tu nimelala chini ya kitanda cha mama yangu. Sikuweza kujua kabisa kama kulikuwa kumekucha kwa sababu usingizi mzito ulinichukua mahala pale. Nilikuja kushtuliwa na kelele za wanakijiji waliokuwa wakipita nje. Sikuweza kujua kabisa walikuwa wakipiga kelele za kitu gani. Nilishuka kitandani nikakaa vizuri huku nilikuwa nimeegemea tu ukuta. Hivi ni kweli nilikuwa nimelala mpaka muda huu? Nilikuwa najiuliza tu vile maswali. Mara baada ya akili ikanirejea vyema, ndipo nikakikumbuka vizuri kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia asubuhi ile. Nilibaki nimepigwa tu na butwaa mara baada ya kujua kwamba mama alikuwa ameshafariki na aliyekuwa amesababisha kifo chake nilikuwa ni mimi mwenyewe. Nilikuwa nawaza vitu viwili. Cha kwanza ni vipi nitawaeleza wanakijiji kwamba nilikuwa nina msiba wa mama, na je, wakati nitakapokuwa nawaeleza watalipokeaje lile swala, kwa maana walikuwa washirikiani kabisa na sisi tangu zamani. Je, katika msiba wa mama yangu watashirikiana nami? Pale pale wazo likanijia kichwani mara baada ya kukumbuka ile kauli ya jana niliyokuwa nimeambiwa na Mary. Nilikumbuka vizuri kwa maana hata ule usiku nilipokuwa naota namuua mama yangu, Mary pia alikuwepo kwenye ile ndoto. Ndio maana aliniambia kwamba nikamwone asubuhi. Nikajiuliza tena swali ambalo lilikuwa lina majibu mawili. Jibu la kwanza lilikuwa ndio, na jibu la pili hata mimi mwenyewe sikuwa nimelifahamu. Nikajiokota na kisha kujizoazoa pale chini na kisha nikajinyanyua na kusimama. Nilimwangalia mama aliyekuwa kama amelala, lakini tayari alikuwa ameshafariki. Mama, niliita kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni huku machozi yakinitoka taratibu, nikiwa bado namtazama tu mama yangu. Mara nikasikia kama mchakato ukiwa unatokea nje ya nyumba yetu. Nilishtuka kidogo, lakini sikujali sana. Na nilipotupia jicho usoni kwa mama yangu nilibaki nikiwa nashangaa baada ya kumuona mama akiwa amefumbua macho yake. Mama, niliita vile huko nikiwa na mawazo mawili kichwani. Wazo la kwanza lilikuwa ni kwamba inawezekana mama hajafa, na yale yote yalikuwa ni mauzauza pamoja na ndoto nilizokuwa naziota kwa sababu ya uchawi wao waliokuwa wanafanya. Nilianza kurudi nyuma huko nilikuwa naendelea kumtumbulia macho mama aliyekuwa ameyatoa macho mithili ya mtu aliyekuwa akiangalia kitu juu ya paa. Niliamua kutoka nje huko nilikuwa naye kama mwendawazimu vile. Ni vyema naota ama ni kweli?
Nilijiuliza maswali mengi sana, na hakuna siku niliyokuwa najiuliza maswali mengi kama siku ile, na maswali yote niliyokuwa najiuliza yalikuwa na majibu mawili mawili tu, ya kweli au hapana. Mbona haya yote ninayoshuhudia mimi ni maajabu? Niliamua kufanya kile ambacho alikuwa anataka ili kusudi niondokane na yale mauzauza. Sasa naona ndo kwanza yanaanza upya. Nilibaki nikiwa najilaumu tu huku nikiwa nimesimama nje ya nyumba yetu. Felix. Mara nikasikia kama mtu alikuwa ananiita ndani ya nyumba, na nilipotega sikio langu vyema nikagundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mama yangu. Nilishtuka sana na kuogopa, lakini moyo wangu ulikuwa ukijiuliza, niitike ama niache? Na kama nikiitika niingie ndani au nikae tu nje? Mungu wangu, hebu naomba unipe mawazo ya nini cha kufanya muda huu. Felix. Ile sauti ya mama ikarudia tena kuniita. Mwishowe nikapata akili ya kurudi ndani taratibu huku nikiwa na nyata. Nilianza kufika mlango wa chumba cha mama na kisha nikausukuma taratibu, na kichwani nilikuwa nimejawa na uoga mkubwa sana. Nilichungulia kwanza na kisha nikamwangalia mama aliyekuwa bado tu amelala vile vile, macho yalikuwa ameyatoa akiwa anatazama tu hewani. Hivi atakuwa amekufa kweli ama ni mauzauza yangu tu? Nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali huku macho akiwa usoni kwa mama, nikiwa bado naendelea kushangaa huku nikiwa nachungulia chumbani. Ghafla nikaguswa begani kutoka nyuma yangu na kunifanya nistuke. Nilipogeuka nyuma nikamwona mama yangu akiwa katika mavazi ya mashuka meupe yaliyokuwa iking'aa sana. Nilianza kutetemeka kwa uoga sana. Macho niliyatoa mithili ya miba ya nongonongo pindi anapochokozwa. Kichwani nilikuwa nikijiuliza maswali. Ni kweli kwa kile ambacho nilikuwa nikishuhudia mbele yangu? Kwanza kabla ya kujibu kile ambacho nilikuwa najiuliza, niliamua kurudisha jicho chumbani kuhakikisha ya kwamba mama yuko kitandani ama alikuwa ameshapotea. Niliukuta mwili wa mama bado uko pale pale kitandani, na ulikuwa vile vile kama ambavyo nilikuwa nimeukuta awali. Na ndio niliporudisha macho ukumbini na kukutana tena na mama akiwa amesimama akiwa ananiangalia huku akiwa anatabasamu. Hata sikuweza kabisa kuyaamini macho yangu kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba labda macho pia yananidanganya. Felix mwanangu, haya yote unayoyaona hapa sio ndoto, na wala yale uliyoyafanya pia yalikuwa sio ndoto, bali ndio ukweli na hali halisi yenyewe ilivyo. Mama alizungumza vile kwa sauti ya upole na ya kistaarabu. Najua utakuwa unashangaa sana na kutoamini, lakini huu ndio uhalisia wenyewe. Na kuomba uende kwa aliyekwambia umuone leo asubuhi. Nadhani utakapomwona ndipo utakapopata jibu la kitu gani cha kufanya. Mama alikuwa anazungumza vile tu akiwa bado ananiangalia usoni. Usiogope mwanangu, na hupaswi kabisa kuogopa, kwa maana umefanikiwa kuvunja laana iliyokuwa ikitutesa kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo hii umefanikiwa kunisaidia mama yako, na umefanikiwa pia kuwasaidia ndugu zako wengine waliobakia ambao utakuja kujua wapi walipo. Lakini kiukweli kuhusu baba yako, dada zako pamoja na kaka zako, wenyewe wote waliliwa nyama na washirika wenzangu, na hiyo ilitokana na laana ambayo niliirithi kutoka kwa marehemu baba yangu. Na ilikuwa ni lazima nifanye hivyo kwa sababu ndivyo ilivyokuwa na zilikuwa ni kama mila na desturi kufanya vile. Na ndio maana nilikuwa sitaki kabisa hiyo laana ikukute na wewe mwanangu. Mama alikuwa anaendelea tu kuyazungumza mengi ambayo mengine nilikuwa nikitamani sana kuyajua zaidi. Lakini mama, haupaswi kuuliza wala kukaidi chochote ambacho nakueleza hapa Felix. Lakini jua kwamba baadhi ya ndugu zako wengine wapo na inakubidi ufanye kila linalowezekana ili kusudi waone. Mama alimaliza kuzungumza vile na kisha kaanza kama kurudi nyuma taratibu. Nenda kaonane na Mary asubuhi ya leo. Aliendelea kunisisitiza juu ya swala la kwenda kuonana na Mary. Mwishoni mama alitoweka machoni mwangu, na nilipojaribu kuangalia chumbani kwake nikaukuta bado ule mwili wa mama uko pale pale kitandani, lakini safari ulikuwa umeyafumba macho yake. Niliisha kuhamaki tu na kutoka nje kama mwenda wazimu na kusimama mlangoni. Pale pale nikakata shauri la kwenda kuonana na Mary nyumbani kwake ili kusudi nitambue ni kwa nini aliniambia asubuhi ya leo nikaonane naye. Haraka haraka kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa, hatua zangu nilikuwa nazipiga kufuata njia iliyokuwa ikielekea kwa mwenyekiti. Haya maajabu yanayoendelea mimi hata sielewi. Yaani Maisha yangu yamegubikwa na mauzauza kama vile maonyesho ya mazikaombwe. Nilikuwa naendelea tu kujisemea peke yangu kwa nilikuwa naendelea kuzipiga hatua kuelekea kwa mwenyekiti. Lakini nikajikuta nilikuwa nimeelewa kwamba nimeshafika kwa mwenyekiti mara baada ya kuona mlingoti wa bendera ukiwa mbele yangu. Nilisimama na kisha kuangalia ule mlingoti mpaka juu ilipokuwa ikipepea ile bendera. Mara nikasikia sauti ya ndugu mwenyekiti ikiwa inanisemesha. We mtoto wa Bingoda, umefuata nini asubuhi asubuhi yote hii? Kiukweli sikuwa na jibu lolote zaidi ya kubaki tu nikiwa namshangaa mwenyekiti, kwa maana sikujua kabisa namjibu kitu gani. Nilitulia tu kwa muda nikiwa namtazama mzee Njau ama mwenyekiti wa kijiji nikiwa sina chochote cha kuzungumza. We kijana, sina kuuliza. Hata sijui ni kujibu kitu gani mwenyekiti, lakini ni vyema kwanza nikakusalimia. Shikamoo. Marahaba. Mwenyekiti aliitikia salamu yangu kwa ikiwa kama ni mtu mwenye mshangao hivi usoni. Kwa nini unataka kusikia kitu ambacho fika wanakijua? Nilimuuliza swali gumu na la mtego mwenyekiti. Ni kitu gani ambacho nakifahamu? Ina maana hujui kilichonileta hapa asubuhi ya leo? Wewe kijana, usitake kunipotezea muda asubuhi yote hii. Kama huna kitu cha muhimu ni heri ukanyanyua miguu yako na kurudi kwenu. Nilianza kumwona mwenyekiti akiwa anabadilika na kuwa na sura ya hasira kweli kweli. Naomba nieleze mzee Malekela yuko wapi? Nilimuuliza swali ambalo lilimshtua kidogo. Yaani kumbe na akili zako kama za wanakijiji wengine, si ndio? Sijawahi kuwa na akili kama za watu wengine mzee. Lakini ninachotaka kujua ni wapi alipo mzee Malekela. Amekufa. Mbona jibu rahisi tu kijana wangu. Akanijibu vile huku akiwa anataka kuondoka. Sasa naanza kupata majibu ya ndoto zangu. Kumbe we na mama wote mlikuwa menyu moja eh? Lakini mlikuwa mnajaribu kuwafanya wanakijiji kama mwanzumbukuku eh? Unasema nini we kijana? Kama ulivyonisikia mzee. Nilimjibu kwa sauti ya juu kwa nikiwa nishapandwa na hasira tayari. Naona sasa kijana Felix nidhamu imeanza kupotea. Najua nitaonekana sina nidhamu kwa hili mzee, lakini ukweli ni kwamba hata wewe mwenyekiti pia ni mchawi. Umeamua kunitukana, si ndio? Sasa naona dharau zako zinaanza kuvuka mipaka. Mwenyekiti alikuwa anazungumza vile huku akiwa anataka kutafuta fimbo. Kwani kuna tatizo gani jamani? Mkewe alitoka ndani na kisha kuuliza vile. Si huyu kijana hapa mtoto wa Bingoda amekuja hapa asubuhi asubuhi anaanza kuleta habari kama za wale wenzake wa jana. Haya sasa mapya. Lakini mume wangu, Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, na hata kama alipo basi linakuja. Na umeanza nao Waswahili wenzako, si ndio? Ndio ukae chini sasa ujiulize kwa nini kila mtu sasa hivi anakuja kukushutumu wewe. Na tena kwa swala hilo hilo moja. Mimi nishajua tayari nia yao kwamba wanataka kunichafua kisiasa ili kusudi uchaguzi ujao nishindwe kupata kura na kuwa mwenyekiti tena. Mwenyekiti alionekana dhahiri kwamba akiwa hana cha kujitetea. Wewe kijana, kitu gani kinachoendelea hapa? Na kwa nini umeamua kuja asubuhi asubuhi yote hapa nyumbani? Mke wa mwenyekiti aliamua kuniuliza maswali. Nahitaji kuonana na Mary. Mary? Akaniuliza vile kwa mshangao sana. Ndio, nilimjibu vile kwa kujiamini. Wakati huo nikiwa nazungumza na mke wa mwenyekiti. Mwenyekiti yeye alikuwa anahangaika kupanga panga vitu zake za kujengea banda la kuku. Umeona sasa huyo mtoto alivyokuwa hana adabu eh? Mwenyekiti alidakia vile maongezi yetu. Mume wangu, hebu ngoja kwanza. Aha. Yaani kumbe menyu yenu moja nyie eti eh? Mwenyekiti aliendelea tu kumtupia mkewe maneno. Unamhitaji Mary wa nini? Akaniuliza tena. Aliniambia kwamba leo asubuhi nimuone. Alishakuguna tu kwa akiwa ananitazama usoni. Nenda huko nyuma ya nyumba utamkuta Mary ambaye unahitaji kuonana naye. Mke wa mwenyekiti akanieleza vile. Nikaachana naye na kisha nikaanza kufuata njia inayokwenda nyuma ya nyumba yao. Na huko nyuma nilikuwa nawaacha mtu na mkeo wakiwa wanazozana tu na kutupiana maneno. Nilipomaliza ukuta wa nyumba ya mwenyekiti, nilianza kuona kitu kama shuka jekundu ikiwa imeanikwa kwenye kamba, huku Mary akiwa amekaa kwenye kiti akiwa anafua. Felix akaniita vile kwa mshangao sana huku akiwa anatabasamu. Mbona umeamkia kufua asubuhi asubuhi yote hii? Nilimuuliza swali huku nikiwa nimesimama tu mbele yake. Ni usafi tu Felix, si unajua si watoto wa kike. Mary alizungumza vile huku akiwa anaacha kufua na kisha kunyanyuka. Tuachane na hayo Mary.
Mimi hapa nimekuja na mambo mawili. Aliguna kwanza na kisha akawa anafuta mikono yake kwenye kitenge alichokuwa amejifunga kiunoni kwake. Mambo mawili? Akaniuliza swali. Ndio, mambo mawili. La kwanza kabisa nimeitika wito wako ambao jana uliniambia kwamba nifike. Alafu la pili kuna kitu nilikuwa nahitaji tuongee. Oh. Basi nakutoa wasiwasi kwamba hilo swala lako la pili ndio swala ambalo jana limenifanya nikwambia kwamba leo asubuhi uje kwetu, kwa maana nilijua kabisa leo asubuhi utakuja kwetu. Maneno yale ya Mary yalianza kunishangaza kidogo. Ulikuwa unajua kwamba leo nitakuja kwenu? Ndio, nilikuwa najua, na ndio maana jana nikakueleza kwamba leo asubuhi tuonane hapa. Alizungumza vile Mary huku akiwa anasogelea taratibu. Na nisikilize Felix, nakijua kila kitu ambacho kimetokea huko nyumbani kwenu. Mary alizungumza vile kwa umakini sana, na alikuwa tofauti kabisa na siku nyingine ambazo nilikuwa nimemzoea akiwa pamoja na mimi. Lakini mbona kama unataka kunichanganya? Wala usichanganyikiwe Felix. Nachotaka nikueleze hapa ni kwamba kazi uliyoifanya ni kubwa sana na unahitaji kupongezwa sana kwa hilo. Mary, naomba nisikilize kwanza Felix. Unajua ni kwa nini umekuja hapa sasa hivi? Sijui. Basi jua ya kwamba umekuja hapa ili kusudi upate ufumbuzi wa kitu gani cha kufanya juu ya maiti ya mama yako. Si ndio? Unasemaje? Nilimuuliza vile Mary kwa mshangao sana. Ndio. Ninataka upewa maelekezo juu ya nini cha kufanya kwenye maiti ya mama yako. Ina maana unataka kuniambia kwamba yote niliyokuwa nikiyaota ni ya kweli kabisa juu yako? Wala hujakosea kabisa Felix. Mary akajibu vile kwa kujiamini sana. Niliishiwa nguvu na kujikuta nilikuwa nakaa chini kwa uchovu, kwa sababu sikutarajia kabisa kama kweli Mary angekuwa ndiye kiongozi wa wachawi. Na yeye pia alikuwa ni mchawi. Ndio. Ndio kisa cha wewe pamoja na mama yako kuendelea kuishi katika kijiji hiki mpaka leo. Unajua ni kitu gani kilitokea siku ile wanakijiji walipokuja kwenu kwa lengo la kutaka kuichoma nyumba yenu moto? Unajua? Hapana. Sijui chochote. Basi wewe na mama yako mlisaidiwa na mimi hapa, na sikutaka unione siku ile. Na ndio maana nilipofika tu nikakufanya wewe ulale na kisha mimi nikaanza kufanya kazi yangu. Nilisha kuguna tu kwa maana yale niliyokuwa nikiyasikia yalikuwa ni mazito sana kwangu. Sasa unachotakiwa kufanya. Alitulia kidogo huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Nilibaki niko na mshangaa tu Mary kwa kumtumbulia macho, kwa maana nilikuwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani cha kufanya juu ya maiti ya mama yangu. Itakubidi ukae na ile maiti ya mama yako ndani ya siku 7. Siku 7? Nilimuuliza vile kwa mshangao nikiwa nanyanyuka toka pale ambapo nilikuwa nimekaa awali. Ndio. Ukae nayo kwa muda wa siku 7. Alafu ndani ya hizo siku 7 hakikisha kila siku asubuhi unatakiwa uwe unaenda kufagia chumbani kwa mama yako. Na ule uchafu utakuwa unaweka kwenye chombo maalum ambacho baadaye nitakupatia. Lakini inawezekana vipi kukaa na maiti ndani siku 7 Mary? Hilo linawezekana kabisa. Kama kweli unataka kuvunja hii laana ya ukoo wenu, basi hili pia linawezekana. Yale maneno yalizidi kunichanganya sana kwa sababu sikuona hata nafuu ya kuja mahala pale. Na utakiwe kutoka kabisa ndani ya nyumba yenu ndani ya hizo siku 7 pindi jua litakapoanza kuzama. Na wanatakiwa kujua kwamba mama yako hatazikwa, bali atapotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Haya mauzauza ndio alionifanya nije hapa Mary. Na vipi wana kijiji? Nitawaeleza kitu gani pindi watakapoona mama yangu haonekani? Au unavyoona kwamba umetutenga unadhani kwamba watatulia tu? Kuhusu wana kijiji, hilo swala niachie mimi. Mary alizungumza vile kwa kujiamini sana. Nenda nyumbani, lakini jua kwamba leo nitakuja kwenu na ujiandae kunipokea. Mary alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Nilianza kuondoka, lakini kichwani bado nilikuwa na mawazo juu yale mambo niliyokuwa lakini kichwani bado nilikuwa na mawazo juu yale mambo yote ambayo Mary alikuwa ameniambia. Jua litakapozama tu nisitoke nje. Nikae na maiti ndani kwa siku 7. Ni wanafagia kila siku asubuhi, alafu maiti itapotea yenyewe. Nilikuwa najiuliza tu maswali hayo yote kichwani.
Nilifika mbele ya nyumba ya mwenyekiti na kumkuta mwenyekiti mwenyewe akiwa anaendelea tu kutengeneza banda la kuku wake. Naona sasa umeujua ukweli. Mwenyekiti akaniuliza vile. Sikumjibu. Nilisha tu kumtazama huku niko na mambo yangu kichwani. Felix akaniita vile na kisha akanyanyuka, akaanza kupiga hatua kunifuata pale ambapo nilikuwa nimesimama. Yale yote ambayo ulikuwa unayaona katika ndoto zako basi jua kwamba ni kweli. Na yule uliokuwa unamuona ndotoni, jua kwamba ndiyo mimi haswa. Mzee Njau aliamua kuniambia ukweli dhahiri kabisa. Hainisumbui kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshakujua kabla hata wewe kujijua. Nilimjibu vile kwa kujiamini kana kwamba nilikuwa namfahamu yule mzee tangu utoto wake. Oh, kumbe ndo hivyo. Basi haya, wanakijiji wenzako hawakukosea kabisa waliposema kwamba mzee Malekela yuko hapa. Alizungumza vile huku akiwa anageuka mahali ambapo alikuwa amekaa yeye. Nilipotupa jicho kwa umakini, nilimuona mzee Malekela akiwa anaendelea kupanga panga zile vitu akiwa amekaa pembeni na alipokuwa amekaa mwenyekiti. Nilikutanisha naye macho na kisha mzee Malekela akatabasamu na kunipungia mkono. Nilibaki nikiwa nashangaa sana kwa sababu nilikuwa naona kama ilikuwa ni maajabu tu yaliyokuwa yanaendelea mahala pale. Na sio huyo peke yake, hata mama yako pia na yeye ameshaanza kutumikia washirika wake. Mwenyekiti alizungumza vile huku akiwa ananionyesha kwa mkono mgongoni kwake. Niliweza kumwona mama akiwa anatoa ndoo kubwa ya maji akiwa anatokea kisimani. Mama alikuwa amevaa shuka nyeupe kama ile aliyovaa mzee Malekela na watu walikuwa wamejifunga lobega. Mama aliponiona alitabasamu na kisha akanipungia mkono. Alionyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa na furaha. Ina maana kwamba maisha yao yamekuwa ni bora sana kuzidi haya ya duniani. Hilo ndio jibu kijana. Mwenyekiti alinijibu vile na kisha akarudi kwenye kazi yake akiwa anasaidiana na mzee Malekela. Lakini mahala pale walipokuwa wamekaa hakukuwa na mtu mwingine aliyeweza kuona zaidi yangu pamoja na mwenyekiti mwenyewe. Hata mimi pia niliwaona mara baada ya mwenyekiti kuamua kunionyesha. Niligeuka na kuanza kupiga hatua kurudi nyumbani huku niko na mawazo kichwani. Niliamua nigeuke tena kumwangalia mwenyekiti, lakini nikamkuta mwenyekiti akiwa peke yake. Mzee Malekela sikuweza kumuona tena. Ama kweli dunia ina mambo, nilijisemea vile na kisha nikaendelea tu na safari yangu. Hatua zilianza kuchanganya licha kwamba nilikuwa nimezongwa sana na mawazo kichwani. Bora hata tulivyoonana. Sauti ya Kalomo ilisikika akiwa anazungumza vile. Nilishtuka kidogo kutoka kwenye mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nikasimama huko nikiwa namwangalia Kalomo. Leo naona asubuhi asubuhi, na hata sio kawaida yako. Kalomo alizungumza vile huku akiwa ananisogelea kwa mwendo wa kuyumbayumba. Hivi Kalomo, we pombe unakunywa saa ngapi lakini? Kwa kweli wenzako, hata sina muda maalum ya kuelezea tu kweli. Mimi nitakapoikuta tu pombe, basi sharti langu ni kwamba ninywe. Kalomo alikuwa anazungumza pale huku akiwa hatuli sehemu moja. Unatoka wapi huko? Nilimuuliza vile. Hivi nitakuwa natoka wapi jamani? Nyumbani ama klabuni? Naye pia akaniuliza swali vile vile. Bila maana hata unakotoka uelewi, si ndio? Mimi najua basi ndugu yangu, mimi yani natiririka tu barabarani. Unashangaza sana Kalomo, unajua. Hata mimi unanishangaza vile vile. Sasa inabidi tubaki tunashangana mpaka mwisho wa dunia. Hii ni hatari sana ise. Na tena ni hatari kweli kweli, sijawahi kabisa kuiona kabla. Unajua nini Felix? Alizungumza vile huku akiwa anajitengeneza vizuri shati lake. Sijui kitu, nilimjibu vile. Muuaji anapofiwa hulia machozi ya ukweli kabisa na wala sio ya bandia. Na mla ipo siku na yeye pia huwa analiwa. Kalomo alizidi kuniongelesha kwa mafumbo akiwa na yumba yumba tu. Unamaanisha kitu gani Kalomo?
Vizuri sana. Unajua kila siku ndugu yangu ungekuwa unakuja kistaarabu kama hivi, ungekuwa unajifunza vitu vingi sana. Kweli eh? Sana. Kalomo alizungumza vile huku akiwa anabeua na kisha akajisonya kidogo. Maana yangu ni kwamba ukizoea kila siku kucheka, basi jua kwamba ipo siku utakuja na wewe kulia. Na haya yanayotokea sasa hivi hapa kijijini, jua kwamba ndiye muda waliokuwa wakilia wataanza kucheka, na waliokuwa wanacheka basi wao wataanza kulia. Unajua Kalomo, bado umeniacha njia panda. Basi endelea kuwa hapo hapo njia panda, unisubiri hadi mimi nirudi. Sasa huko naenda wapi Kalomo? Najua basi mimi natirika tu. Kalomo alijibu vile huku akiwa anaendelea tu kupepesuka. Huko sio kwenu Kalomo, tena urudi ulikotokea huku. Kumbe yani pombe hizi mimi huwaga sizipendi kabisa, lakini zinaniganda ganda we, mpaka baadaye naamua kuzinywa tu. Kalomo alizungumza vile huku akiwa anageuza na kurudi kule ambapo alikuwa ametoka. Kalomo, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Kalomo, nataka nikuulize swali moja hivi. Aya, uliza tu. Kalomo alitulia kunisikiliza swali gani ambalo nilikuwa namuuliza. Ile siku wakati Mary anakudogoneza alikuwa anakuambia kitu gani? Kalomo alikuwa na kwanza na kisha kanitazama usoni. Mbona swali lako lishapata majibu mpaka sasa? Sikuelewi Kalomo, unamaanisha kitu gani? Utanielewa tu hata kwa fimbo kesho. Lakini ninachokijua mimi ni kwamba ushajua ukweli wa watu wengi tu hapa kijijini ambao hata ulikuwa hujui. Kalomo alizungumza vile huku akiwa anaondoka zake na kuelekea kwao. Nilibaki tu nikiwa namwangalia Kalomo na kichwani mwangu nilikuwa naanza kujua kwamba alikuwa anajua siri nyingi sana za watu wa pale kijijini. Kalomo yuko na vitu ambavyo anavijua. Nilizungumza vile huku nikiwa nashika njia na kurudi nyumbani. Jua lilianza kuzama huko kichwani nikiwa na kumbukumbu ya maneno ya Mary kwamba jua litakapoanza kuzama basi sitakiwi kabisa kutoka nje ya nyumba yetu. Maya masharti sijui nitayaweza kweli haya. Nilikuwa najiuliza tu vile huko nilikuwa naingia ndani nikiwa natoka kuoga. Niliingia ndani na kisha nikaufunga mlango wangu kwa komeo. Nilikaa kwanza ukumbini huku kibatari kikiwa kinaendelea kuangaza kila kona ya ukumbi. Sikuwa na hamu kabisa ya kula tangu nilipotafuna vipande vya mihogo mchana. Basi sikujisikia tena njaa kabisa hadi muda ule. Nilikuwa nafikiria tu jinsi gani nitayaweza yale masharti ambayo Mary alikuwa amenipatia. Kwani nisipoyatekeleza nitafanywa kitu gani? Nilikuwa najiuliza vile. Nilikaa kwa muda mrefu sana pale ukumbini na hamu ya kwenda kulala pia sikuwa nayo kabisa. Niko naendelea tu kuwaza na kuwazua, mara ukaanza kupuliza upepo wa kubembeleza hadi kibatari kilianza kuzidiwa na kutaka kuzima. Upepo nao utakuwa unatokea wapi jamani? Nilikuwa najiuliza vile maswali huko nikiwa nakiwahi kukikinga kile kibatari kwa viganja vya mikono yangu kusudi kisizimike. Niliendelea kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya mpaka pale nilipoona upepo umetulia, ndipo nilipotoa mikono yangu, lakini ghafla kibatari na chenyewe kikazima pale pale. Ya nilikuwa natwanga maji kwenye kinu. Nilizungumza vile huko nilikuwa naanza kutafuta tena kiberiti niwashe kibatari. Niliendelea kutafuta kiberiti mpaka nikajikuta nilikuwa nagonga ukutani kutokana na ile giza kuwa kubwa mahali pale. Sijui hata nilikiweka wapi kiberiti chenyewe. Ile najiuliza tu peke yangu. Mara nikakiona kama kitu kinachong'aa kiko pembeni ya ukuta. Nilipotupia jicho kwenye ile pembe ya ukuta nikaona mtu amejikunyata konani huku akiwa kama anatoa nuru katika mwili wake. Nilibaki niko na shangaa tu, nilikuwa najawa na hofu katika moyo wangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Taratibu yule mtu alinyanyuka na kisha kuanza kusimama huku mkono wake wa kulia ukiwa umeshika fimbo ndefu iliyokuwa imepambwa kwa kitambaa chekundu.
Aliposimama vizuri nikaweza kumgundua kwamba alikuwa ni Mary. Alikuja kuniona kama alivyokuwa ameahidi asubuhi kwamba atakuja kuniona. Najua ulikuwa unajiuliza sana kwamba ni muda gani nitakuja. Mary alizungumza vile huku akiwa ananisogelea. Sikuweza kabisa hata kumjibu, bali nikaishia tu kumtazama kama mtu niliyekuwa nimepigwa shoti ya umeme na akili zangu zikiwa kama zimeniruka vile. Alipoona nimeganda kwa mshangao, ndipo aliponinyosha ile fimbo yake na kisha nikajikuta nikiwa natoka katika lile bumbuazi. Nimekuletea kile ambacho nilikueleza asubuhi. Akanyosha mkono wake wa kushoto hewani na likatokea bakuli kubwa lenye rangi nyekundu na kisha kunikabidhi. Humo ndimo utakapokuwa unaweka hizo takataka kila siku utakapokuwa unafagia chumba cha mama yako. Mary akanisitiza tena. Nilipokea lile bakuli huko nilikuwa nilishangaa sana na kutaka kuliweka chini, lakini akanikataza nisiweke chini. Hautakiwi kuliweka hapo. Alizungumza vile kwa sauti ya ukali iliyokuwa inaniogopesha kweli kweli. Haraka haraka nikashtuka na kunyanyuka huko nilikuwa namtazama usoni. Unatakiwa ukaliweke chini ya kitanda ilipo maiti ya mama yako. Na tena nenda kaliweke sasa hivi. Mary akanipatia amri ile na mimi nikaanza kuelekea chumbani ilipo maiti ya mama yangu kama ambavyo alikuwa ameniagiza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda.